Sasa nataka niombe ruksa yako. Kuna maelezo mengi, lakini naomba uniruhusu kwa ajili ya muda niende moja kwa moja kwenye mapendekezo. Lakini ningeomba nikutambulishe kwamba mapendekezo haya yamefikiwa bila ya kupiga kura. Ilikuwa consensus. Ni kweli baadhi ya wakati jahazi wimbi nje wimbi ndani, lakini mwisho tulikubali kwa consensus, hatukupiga kura. Ijapokuwa kulikuwa na kifungu kilituruhusu kupiga kura, lakini hatukufanya hivyo. Mheshimiwa, wajumbe wote wamesaini ripoti hii. Napenda nikuarifu, na tuliingia kitu kimoja, tumetoka watu wamoja, watu walipeana mikono, walicheka, walipiga picha na mpaka kuombana radhi kwa pale ambapo ikiwa wamekosana. Kwa hiyo Mheshimiwa, jahazi ulotupa tumesafiri nalo salama na leo tunakurejeshea mwenyewe salama. Mheshimiwa, naomba nianze masuala ya kiuchumi. Kwenye masuala ya kiuchumi, Mheshimiwa, tulijadili mambo mengi, lakini tulisisitiza yafuatayo. Zanzibar tumependekeza kuwe na dira na mipango ya taifa ya uchumi. Uandaaji huu wa dira hii washirikishe makundi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa na kadhalika. Pia tulizungumza mwelekeo wa uchumi wa Zanzibar na tukaweka mkazo katika kujadili kuimarisha uchumi wa bluu. Katika sehemu hii uchumi wa bluu tulisema uendelee kuwa kipaumbele cha kwanza kwa maendeleo ya uchumi wa hapa Zanzibar, lakini kuna haja ya kutolewa elimu kwa viongozi wa dini, asasi za kiraia ili watu waufahamu. Mheshimiwa, baada ya uchumi wa bluu tulizungumza mabadiliko ya sekta ya kilimo, na haya yalikuwemo kwenye ripoti, kwa hivyo hatukuweza kuyakwepa na yalikuwa muhimu. Kilimo tulizungumza mambo mbalimbali ya kuendeleza kilimo ikiwemo sekta ya kilimo, uvuvi na kadhalika. Mheshimiwa, pia tulizungumza masuala ya utamaduni, rushwa na maadili. Kamati ilikuja na mapendekezo. Kwanza tulichukua kilichoelezwa, pili tulifanya uchambuzi wa kilichoelezwa, na tatu tukatoa mapendekezo ya kamati. Haya sio maamuzi, haya Mheshimiwa ni mapendekezo. Kwa hivyo tulisema katika mapendekezo, serikali ifanye uhakiki wa filamu hizi zinazoonyeshwa kwa wananchi ili kulinda maadili. Serikali isimamie mavazi ya wananchi, kuwepo mitaala skuli inayofundisha utamaduni wa Mzanzibari, na vyama vya siasa vihakikishe katika ilani na shughuli zao vinazingatia swali la maadili. Tukaendelea kutaja sehemu nyingine tofauti kwenye ripoti itaonyeshwa. Mheshimiwa Rais, pia tulizungumza swali la elimu ya uraia na uzalendo. Baada ya kuchukua tukafanya uchambuzi, kamati imependekeza serikali ianzishe elimu ya uraia kuanzia ngazi ya elimu ya msingi. Vyama vya siasa pia vijaribu kuwaelimisha wafuasi wao. Serikali iwe na kanzi data, yani database ya wataalamu wote wanaopata fursa ya masomo nje na ndani. Serikali ibadilishe mfumo wa elimu inayotolewa ili iweze kuwasaidia wananchi kujiajiri badala ya kwa elimu ya nadharia. Baada ya hapo, Mheshimiwa, tukazungumza masuala ya siasa, demokrasia na maridhiano. Hapa kwanza, Mheshimiwa, tulizungumza kuhusu tunu za taifa, kuwepo kwa misingi ya taifa na kuanzishwa tume ya maridhiano. Mheshimiwa, kwenye tunu kamati ilipendekeza kwa pamoja yafuatayo ndiyo ziwe tunu. Kwanza, haki, uzalendo, ukweli, uadilifu, maridhiano, kuheshimiana, ustahamilivu, kuaminiana na uwajibikaji. Hizo ndo tunu zilipendekezwa, Mheshimiwa. Aidha, kamati ilipendekeza misingi ya taifa: kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, kuenzi na kudumisha muungano, kusimamia amani na utulivu, kuheshimu utawala wa sheria, kukubali mabadiliko, kuunga mkono sera za kitaifa, kutoa elimu ya uraia na maadili, kuheshimu na kutunza maadili ya Kizanzibari, kuheshimu wimbo wa taifa na wimbo wa mashujaa, Na pia ile falsafa ya 4Rs, yaani mageuzi, ustahimilivu, ujenzi mpya wa taifa na maridhiano. Mheshimiwa, baada ya hizo tunu na misingi tulizungumza swali la tume ya maridhiano. Wengine wanaita majina tofauti chombo, wengine wanaita permanent commission. Kwa kweli Zanzibar hakuna chombo cha kudumu cha kusimamia utekelezaji wa maridhiano ya kisiasa yanapofikiwa. Na historia ya Zanzibar inaonekana kwamba kunakuwa na migogoro ya kisiasa inayotokana na uchaguzi, inasababisha chuki, uhasama, mifarakano na wakati mwingine hata uvunjifu wa sheria. Kwa hivyo kamati imesema inapendekeza tume ya kusimamia maridhiano ya kisiasa pale yanapofikiwa ili kufanya usuluhishi. Na huu ni mfano imechukuliwa Afrika Kusini na Kenya. Mheshimiwa, baada ya kuondoka hapo tukazungumza masuala ya katiba na sheria. Tukaenda katika moja kwa moja kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa, kamati ilichambua yale yaliyoelezwa pale Golden Tulip na ikatoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, serikali iandae mpango maalum wa kuelimisha jamii kuhusu utendaji kazi na umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa maendeleo ya Zanzibar na vizazi vijavyo. Pili, muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa uendelee kuwepo Zanzibar kutokana na umuhimu wake katika kujenga jamii yenye amani, umoja na maridhiano ya kweli. Uteuzi wa watumishi wa umma uzingatie weledi na utaalamu bila kujali itikadi za siasa ili kutoa taswira halisi ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kudumisha maridhiano ya Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, mapendekezo pia imesema serikali ivishirikishe vyama vya siasa katika mambo ya utendaji wa nchi ili kuimarisha mazingira ya maelewano na kuaminiana, ikiwa ni pamoja na ushirikishaji katika ziara rasmi za kiserikali za ndani na nje ya nchi. Pia muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa uwe mpaka katika ngazi ya chini ya utawala. Lakini hapa ngeomba nitanabahishe, hatukusema kwamba siasa ipelekwe kwenye serikali, yani kupoliticize the government. Hapana. Hapa nitaeleza tulichokikusudia, na kwa kuwa tupo live, ningeomba ifahamike vizuri. Kwanza tulizungumza tukitoka ule wa kawaida, tumekwenda uteuzi wa sheha na muundo wa kamati yake. Hatukuingia kwa makatibu wakuu, hatukuingia kwa wakuu wa mikoa, hatukuingia kwa wakurugenzi. Kule hatukupoliticize the government. Kwa hivyo katika uteuzi wa masheha, Mheshimiwa Rais, kamati imependekeza yafuatayo. Uteuzi wa sheha uzingatie uwezo wa kutambua mazingira na hali halisi ya shehia husika pamoja na mchanganyiko wa watu wake. Pili, uteuzi wa sheha uzingatie uwezo wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo bila kujali itikadi za kisiasa, dini, kabila au eneo la kijiografia. Pia Mheshimiwa Rais, masheha, kamati imependekeza wazingatie swala zima la uadilifu na kufuata miiko ya uongozi katika kufanya kazi zao. Na pia tukasema muundo wa kamati ya sheha, sheha anakuwa na kamati ya watu wake 10, ujumuishe makundi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa, vijana, jinsia, watu wenye ulemavu, taasisi zisizo za kiserikali na watu wa mashuhuri kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika shehia pamoja na kujenga mtazamo chanya juu ya uendeshaji wa kazi za sheha. Mheshimiwa, baada ya mapendekezo haya tukafanya uchambuzi wa masuala ya uchaguzi Zanzibar. Tukaanza na wajumbe wa tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais, kamati imependekeza kwamba nafasi za mwenyekiti na wajumbe wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar zitangazwe na wanaoona wanafaa, wanazo sifa waombe. Kamati imependekeza kuundwa kamati maalum Ya uteuzi wa nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wa tume ya uchaguzi ambayo itakuwa na jukumu la kupokea maombi ya watu wanaopenda kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, kufanya usaili na kupendekeza majina ya watu wanaofaa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uteuzi. Mheshimiwa, hoja ilikuwa kwenye muundo wa kamati ya uteuzi. Mheshimiwa, tunaomba utuvumilie na utuwe radhi. Hapa kamati haikuja na pendekezo, isipokuwa tunashauri kwa kutumia taratibu zako ukaelekeza watu wako wafanye utaalamu zaidi ya namna ya wafanye utafiti na kuwashirikisha wadau namna ya kuunda hii tume, yani a composition. Hapa kamati haikuja na pendekezo ile, tunashauri. Mheshimiwa, tumezungumza kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura. Kutokana na maelezo ya ripoti tuliyopewa, kamati ilipitia na ilitoa mapendekezo yafuatayo. Wananchi waelimishwe juu ya utaratibu wa kupata vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya Mzanzibari mkazi na uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Mheshimiwa, kamati imependekeza serikali ihakikishe kuwa Wazanzibari wote wenye haki na sifa za kupata vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi wanapatiwa kwa kuzingatia sheria zilizopo. Tume ya uchaguzi iwaandikishe wapiga kura wote wenye haki ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria na watendaji wote. Tafutia ufumbuzi swali hili, basi kwa heshima imesema, Mheshimiwa Rais, wewe ufanye busara zako, ukae na makamu wa kwanza wa rais, muzungumze na kulitafutia uwazi katika kusimamia masuala ya uchaguzi. Hapa kamati haikusema mfumo fulani fanyeni, tumesema imependekeza yahojiwe. Wenzetu huko wamesema tutakwenda sijui Supreme Court, sisi hatujui kama tutaunda hiyo au tutaweka special court. Hayo ni mambo utaratibu mtakaofanya wenyewe wenzetu, sisi kamati tulisita hapa. Mheshimiwa, baada ya hayo kamati ilizungumza masuala ya muungano. Ilisema kwamba kwa busara kabisa, Mheshimiwa, ikitokea kufanyika marekebisho yoyote ya katiba au wakati wa kutungwa katiba mpya ya Zanzibar ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, suala la mafuta na gesi asilia liwekwe sawa. Mheshimiwa, tulizungumza swali la hisa za Benki Kuu lifanyiwe kazi kwa kupatikana mfumo wa kudumu, kwani mfumo wa sasa ni wa muda. Mfumo wa kudumu uzingatie hisa za kila upande zilizoanzisha Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kamati ilipendekeza pia serikali zote mbili zilifanyie kazi suala la mipaka ya umiliki wa kisiwa cha Fungu Mbaraka au linaitwa Fungu la Kizimkazi au linaitwa Latham Island, ili mipaka ya kiutawala kati ya Zanzibar na Tanzania bara ifahamike vizuri. Makubaliano yaliyofanyika kuruhusu Zanzibar kukopa, pendekezo hili, na kufanya mikataba na nchi au taasisi za nje ya nchi yawekewe utaratibu wa utekelezaji. Aidha, Mheshimiwa Rais, inapendekezwa kutungwa sheria inayotafsiri matumizi bora ya mamlaka ya pamoja ya dola, yani Jamhuri ya Muungano, hapa kwa lugha ya kigeni wanaita shared sovereignty, kwa manufaa ya pande zote mbili. Mheshimiwa, pia kamati imependekeza tume ya pamoja ya fedha ifanye kazi kwa mujibu wa matakwa ya katiba na sheria ya kuanzishwa kwake ili iweze kuleta manufaa kwa pande zote mbili za muungano. Pia imependekezwa akaunti ya pamoja ya fedha ianzishwe kwa mujibu wa katiba na sheria. Mheshimiwa Rais, kamati pia imependekeza mgawanyo wa nafasi za ajira zinazotokana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani asilimia 21 kwa upande wa Zanzibar Na asilimia 79 kwa upande wa Tanzania bara utekelezwe ipasavyo na zitungwe kanuni maalum zitakazorahisisha utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, kamati imependekeza kuwe na muongozo utakaoweka uwiano baina ya pande mbili za muungano katika uteuzi wa mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maamuzi yaliyofanyika kuhusu kuondoa kero katika suala la kodi na ushuru kwa bidhaa zinazotoka Zanzibar kwenda Tanzania bara yatekelezwe ipasavyo. Mheshimiwa Rais, hitimisho. Hayo yote niliyosema ndio yaliokuwa kwenye ripoti, ila huu ni muhtasari. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya kamati maalum, secretariat iliyokuwa.
Asante